Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kama ilivyo ada, kile inapotimu muda na wakati kama huu, kwa maana ya saa 10 za alasiri, tunakuwa hapa kwa jambo moja tu, Dira ya Jioni, kuelekea siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi ambayo ni leo, ndio inakuwa tamati ya Dira ya Jioni. Sasa watu mbalimbali tunapata nafasi ya kualika na kuja kuyazungumza mengi kulingana na wakati ambao tuko nao leo. Kwenye Dira ya Jioni tumewaalika watu kutoka SUZA ambao hawa wamekuja kwa jambo moja tu, kuja kuzungumzia kuna kitu kinaitwa Case Challenge. Inawezekana ikawa ni jambo geni kwako na haujapata nafasi, lakini kama ni mwanachuo, huu ni wasaa wako sasa kukaa na television yako na kusikiliza kile ambacho wageni wetu wamekuja kutuletea kwa siku ya leo. Naitwa Issa Chiwile JR, producer kipindi hiki ni Sara Suleiman, lakini pia ni sehemu ya timu kubwa ya kipindi hiki cha Dira ya Jioni. Mwendeshaji wa kipindi ni Mwanakombo. Kwa pamoja tukaribishe kwa wasaa huu nikiwakaribisha studioni wageni wangu wa siku ya leo ambaye ni Madam Aziza Siba Abdulkadir, yeye ni mhadhiri msaidizi kutokea SUZA katika campus ya skuli ya afya na sayansi za tiba. Lakini pia tunaye Mr. Said Yunus, yeye ni mhadhiri msaidizi kutokea SUZA. Kwa pamoja niwakaribishe hapa studioni kwa ajili ya kuja kutoa elimu ama ile awareness, watu waweze kuelewa East African Case Challenge ambayo ndo mada yetu kwa siku ya leo. Karibuni sana. Madam, karibu. Kwanza niwashukuru mmefika mapema kweli. Mmefika mapema na tumepata nafasi ya kuzungumza machache nje ya kamera. Kidogo nimepata nafasi ya kuelewa kwa sababu wakati mnaniambia kwa mara ya kwanza hasa nini hiki kitu, lakini pengine watazamaji wao wanataka kujua ni nini hii ya Case Challenge. Madam, karibu.
Well, tunapozungumzia case challenge tunakusudia ni ule mfumo wa Pale SUZA tunatoa mafunzo ya aina kada tofauti. Kwa hivyo tunao walimu, tunao madaktari, tunao waandishi wa habari na wengineo. Kwa hivyo makundi tunazungumza kama hiyo, na hii case inakuwa haitoki kwenye ile academic setting, na haitoki kwenye setting ya chuo. Kitu tunachofanya ni tunaangalia ile burning issue ambayo ipo kwa wakati ule, na huwa tunakwenda kwenye zile sectors ambazo zinahusikana na ile issue. Kwa miaka miwili iliyopita tulifanya kuhusu mambo ya waste management, tunasema udhibiti wa takataka, na tulishirikiana na watu wa ZEMA ambao ni Zanzibar Environmental Management Authority. Kwa hiyo wanatupa lile tatizo ambalo linawakabili, wanahitaji ile tunasema zile intellectual minds wapate kuja na solution. Kwa hivyo wale tunawaita kama ni kwenye hii format wanaitwa kama case provider. So kwa hivyo tunatoka tunaenda nje, wale case provider wanatupa ile case. Sisi kazi yetu kama ni wahadhiri tunaiformulate ile case kwenye suala, tunalifanya na suala ambalo wanafunzi wanakaa pale ili wanafunzi walifanye kazi. Na kwa kawaida tunakuwa tunawapa wanafunzi muda maalumu, wanapewa maybe 24 hours, masaa 24 au 48 hours. Tunakuwa tuna confine, tunaweka sehemu maalumu ambayo tunaitafuta waweze kufanya kazi iko conducive vizuri. Kwa hivyo inawezekana, inategemea vipi tumejiorganize au ile fund ambayo tumeipata, wanaweza kapewa siku moja, siku mbili, na huwa in particular huwa hawaendi field, lakini wanakuwa tunawapa access ya internet. Kwa hivyo wana peruse, wana search kwenye mitandao, wanafanya discussion, wana brainstorm, alafu finally wanakuja na hilo na huo utatuzi wa ile kesi ambayo wamepewa. Mimi nafikiri nimalizie hapo, Madam Saidi, endelee.
Aha, Mwalimu Saidi, kuna la kujazia kwenye hili?
Hapa katika hii case challenge sema kwamba wanakaa kwa siku moja au siku mbili. Kwa kawaida nakuwa wanapewa kitu mwongozo wa kuweza kufikia ile solution yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu tunakiita background paper ambapo wanafunzi wanakuwa wanapewa, ambayo hiyo pamoja na hizo kuweza kutafuta material kupitia kwenye internet wanakuwa wanafanya.
Ndio.
Lakini pia wanafunzi hawa wanakuwa wanapewa dozi ndogo ndogo kuhusu masuala ya innovation, kwa sababu nataka ili solution inayokuja iwe ni innovative.
Ndio.
Lakini vile vile tunakuwa tunawapa namna gani ya kuweza kuwasilisha ile solution yao, kwa sababu tunaita pitch.
Okay.
Kwa hivyo unakuwa na muda maalum, si kwa maana kwamba mtu anapewa nusu saa, kunakuwa muda wake maalum ambapo ile solution aweze kuipresent na watu waweze kuielewa na kuikubali, maana aweze kuwashawishi watu maana.
Waielewe. Okay. Tuna hapa tumezungumzia kuwaweka katika makundi kulingana na kada ambazo tunazo watu mbalimbali.
Ndio.
Kwa maana ya lengo sasa ni nini hii ya kuwaweka pamoja kutoka kwenye kada tofauti, kwa maana ya tupate mwalimu awe ana kitu chake, mwanahabari naye ashiriki, ama lengo hasa ni nini?
Kama alivyozungumza mwenzangu kwamba hii ni teaching approach ambayo tunawapa wanafunzi katika mazingira ya kawaida. Wanafunzi wakisha kumaliza kusoma mitaani hawaendi kukaa walimu watupu, hawaendi kukaa manasi matupu, hawaendi kukaa nini.
Na
Kwa hiyo mchanganyiko ulio katika jamii unaweza kukuta kwamba ndani yake kuna mwalimu, kuna nani, lakini jamii ile ina matatizo.
mwalimu, kuna daktari, ndio.
Sasa sisi ni kuwaandalia mazingira kwamba watakapotoka, kwa sababu lengo la hili ni kuandaa kwa maisha yao ya baadaye kuweza kutatua changamoto ambazo zina. Sasa huko mnakokwenda kwamba mtakuwa mna mchanganyiko na watu.
Okay. Tofauti.
Sasa vipi mnaweza kuvitumia vipaji vyenu kuweza kutatua matatizo yenu?
Ndio. Aha, sasa hapa nimekuelewa.
Haya, on top of that kwamba tunaangalia ile solution inakuja, kwamba ile multidisciplinarity, ile solution inakuja, daktari anaitizama katika upande wa health wise, iko haitaleta madhara.
Ndio.
Mtu wa IT anaiangalia yeye, kwa sababu sasa hivi kama kuna solution anataka au nini, kwa hivyo yeye anaitizama in IT perspective. Mtu wa uchumi ataitizama uchumi, is it feasible, inawezekana kufanyika?
Ndio.
Pia ni hilo pia linachangia. Kwa hivyo mambo yote, zile solution ikija inakuwa kidogo kamilifu
Kwa maana solution isiyo ina athari katika sehemu nyingine.
nyingine.
Alright. Sawa. Nafikiri sasa watu watakuwa wameelewa kile ambacho kimetufanya tukae mezani kwa siku ya leo kwenye Dira ya Jioni na kuja kuizungumzia East Africa Case Challenge. Kwa nini iwe ni East Africa na inafanyika Zanzibar?
Haya, asante. Labda turudi nyuma kidogo, ni kwamba hii case challenge imetokana na mradi unaoitwa Building Stronger Universities au kwa kifupi unaitwa BSU, ambapo SUZA ni mshiriki katika huo mradi.
Okay.
Sasa huu mradi ni kwamba kuna washiriki ambao wako katika sehemu hii tunaita South ambao wako katika Afrika na wengine ambao wako North ambao ni Ulaya. Na huu mradi unadhaminiwa na Danida, shirika la Danida.
Okay. Ndio.
Sasa tumeita East Africa kwa sababu ni zile partner university ambazo zinashiriki katika huo mradi. Kwa hiyo kuna kwa Tanzania tuko vyuo vitatu.
Okay.
Tupo sisi SUZA, kuna chuo Sokoine University of Agriculture ambayo kiko Morogoro na KCMC ambacho kiko Moshi.
Ndio. Morogoro. Okay.
Hivyo ndio vyuo vitatu ambavyo vipo katika huu mradi.
Okay.
Alafu kuna chuo kimoja kiko Uganda kinaitwa Gulu University.
Ndio.
Kenya hatuna partner university ambayo imo katika mradi. Kwa hiyo tumeita East Africa kwa sababu inachanganya baina ya Watanzania na Waganda.
Na Uganda. Okay.
Waganda.
Na katika hii maana yake inakuwa hiyo hilo kundi la wanafunzi tukiwaweka sasa, tunawaweka wapi? Kwa maana watakuwepo hapa Zanzibar, watakuwa Uganda, watakuwa hapo Sokoine University, au kila sehemu watawagawa wanafunzi kwa utaratibu wao?
Okay, asante. Wanafunzi wote ni kwamba watakuja hapa Zanzibar kuanzia tarehe 20 na kesho kutwa Jumamosi wataanza kuingia.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo tunakutana tarehe 28 ndio tuna ufunguzi, na tarehe 31 ndio itakuwa ndio hiyo Hitimisho hilo jambo wenyewe.
Na
Sasa tumekuja tunafanya Zanzibar kwa mambo makubwa mawili, kwamba sisi SUZA tayari tumeshatangulia katika kufanya hii, tutakuja kuona kwamba ni sio mara yetu ya kwanza kuweza kufanya.
kufanya okay.
Kwa sababu wale wenzetu wanakuja kwa sababu wao wanakuja kujifunza, hao wote hao Sokoine wapi Moshi au Gulu hawajawahi kufanya hii East Africa Case Challenge.
Na Gulu. Okay.
Kwa hivyo wao wanakuja kujifunza kwa namna gani, namna ya. Kwa hivyo sisi tunakuwa ni wenyeji, lakini wakati huo huo ni kuweza kuwaelimisha na wenzetu namna ya kuweza kufanya haya mambo.
Okay. Hii selection ya kuwapata hawa ni utaratibu gani ulitumika ama inafanyika vipi?
Kawaida huwa tunatoa tangazo na tunaliweka kwenye website ya chuo, pia tunaweka kwenye WhatsApp group, tunalitoa kwenye social media, kwa sababu inategemea tunategemea na fund inapatikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama alivyozungumzia Mwalimu Saidi, tunabidi wote tuwaeke pamoja, wanaotoka Uganda, wanaotoka Kenya.
Ndio.
Hata mara ya mwanzo kulikuwa na wanafunzi pia wanatoka Europe, tulikuwa na wanafunzi wanatoka Denmark, Germany, walishirikiana. Na tunaposema multidisciplinarity, ina maana wale wanafunzi sio kama sasa hivi tuna vyuo tofauti tunawaweka kwamba Wasuza Wasuza, no, tunawachanganya. Kwa hivyo kila group itakuwa na mwanafunzi wa SUZA, mwanafunzi wa SUA, mwanafunzi wa Gulu, mwanafunzi wa KCMC na mmoja anatoka Denmark. Sasa mara pia na kule North wanaleta wanafunzi. Alafu wote tunakuwa tuna confine sehemu moja.
Okay.
Kwa hivyo wanakuwa wanapatiwa chakula, wanapatiwa accommodation. Kwa hao wa nyumbani, kwa discussions za mwanzo wenyewe wameamua wanaenda nyumbani, lakini wale na maana tunatafutia pahali pa kulala pia, makazi na wengineo.
Okay.
Kwa hivyo tukisha kutangaza wana formulate team wenyewe wale wanafunzi. Wanafanya tunaita kitu kama ni matchmaking, wanatafutana, alafu wanaita, kwa sababu tunapata wanafunzi wengi. Mara ya mwanzo ilikuwa kidogo challenging kwa sababu wanafunzi walikuwa hawajui na nini, lakini baadaye of course ile awareness ikikuwa, tunapata wanafunzi wengi. Kwa hivyo inabidi wanafanya group wenyewe kwenye zile social media, WhatsApp group au Facebook group, alafu wanaandika motivation letter, waelezee kwa nini wao tuwachague na tuwaache wengine.
No.
Then pale selection inaanza. Kwa hivyo tunachagua zile groups za wanafunzi.
Na kila chuo kinatoa wanafunzi wangapi mathalan?
Kwenye hii ni kwamba kila chuo kina wanafunzi 10 wanaotoka. Kwa mfano KCMC 10, Gulu 10 na Sokoine 10, 30.
Ndio.
Sisi tumetoa wanafunzi 16, na hii tulitegemea wanafunzi 10 wengine kutoka wapi?
16 Denmark.
Denmark, lakini kutokana na hali ya usafiri tumepata 4.
Ah.
Kwa hivyo sisi wenyeji kwa hiyo tukaongeza nafasi 6.
Okay.
Kwa hivyo total ya wanafunzi wote watakaoshiriki itakuwa ni 50.
Ah. Okay.
Lakini hii inategemea na mazingira. Huko nyuma tulikuwa hatuna wanafunzi 50.
Okay, ambayo zilizopita hizo zilikuwa na wanafunzi wangapi?
Hizo zilizopita zilikuwa wanafunzi 36.
Ah, okay. Hapa sasa tumegusia hizo aina ya watu ambao wanakuwepo, lakini walengwa hasa ni watu wa kada gani? Kwa maana ya kuna mwingine yuko degree, kuna mwingine diploma,
Ya walengwa ni wanafunzi wa chuo kikuu.
walengwa haswa.
Kwa hivyo tunatoka na kada ya nini hao tunasema bachelor's, undergraduate au degree ya mwanzo mpaka masters.
Okay.
Kwa hivyo hata sasa tuna combination ya hiyo wanafunzi. Kila wakuwa yani kada ya juu zaidi bila shaka nategemea wanakuwa na moyo, wamepata exposure zaidi, wana experience zaidi, wanaweza kuja na ile solution ambayo tunasema iko tangible. Sawa. Kwa hivyo tunaalika wanafunzi wote kutoka kada ya degree mpaka master. Fani tofauti.
Okay. Okay. Sasa inategemea na yeye namna ambavyo amejielezea kwa nini anatakiwa kuitwa.
Kwa sababu
Kwa hiyo kwa sababu haiangalii kwamba huyu ana masters, huyu ana
Uwezo.
ano hatufanyi kwa sababu magrupu wanachaguana wenyewe bila shaka. Kwa hivyo si hatuangalii, tunatizama zile kada tu. Kila grupu ina kada tofauti, isije kuwa wote wanakuwa kada moja. Hizo ndio tunazoangalia sisi.
No.
Groups wana formula tu.
Haileti shida hii kwenye kuchagua. Yaani hakuna ugumu kidogo. Manake wanaweza wakawa wameapply wanafunzi wengi, wengine wameandika vizuri katika kujielezea kwamba na haki ya kuchaguliwa kwa sababu ya hiki hiki, lakini kada yake inafanana na mtu mwingine ambaye yuko sehemu nyingine.
Kulikuwa na maelezo tangu mapema kwamba unatengeneza timu, vipi timu inatakiwa iwe manake. Kwa hiyo mimi kama natoka kwenye elimu, ina maana kwamba najua kwamba timu yangu inatakiwa na watu watano.
Na
Katika watu watano, Hao watu wanne wawe na sifa gani?
Na
Kwa hiyo pengine mimi nisitafute na mtu mwenye anayetoka, nitafute mtu wa computing, nitafute mtu wa afya, nitafute mtu wa agriculture, nitafute mtu kitu kama hicho.
okay, sasa hapo nimekuelewa. Alright. Sawa, tunazungumzia East Africa Case Challenge ambayo kwa mujibu wa wahadhiri ambao tumewalika hapa leo wametupa ufafanuzi kwa nini ikaitwa East Africa. Kuna wanafunzi pia ambao wanatokea Gulu University kule nchini Uganda, kwa hiyo tukaifanya kuwa ni East Africa. Kwa Zanzibar hapa tuna mshirika ni mmoja tu na Suza ambaye yeye ndo mwenyeji wa hiyo, kwa sababu alishawahi kuifanya kabla ya hao wengine. Kwa wengine wanakuja hapa kushiriki, lakini pia kuja kujifunza kile ambacho wenzao wamewahi kukifanya kabla. Vigezo mnatumia vigezo gani kupata hao case provider? Nafikiri tumeigusia, lakini nataka tuifanye kwa upana zaidi ili mtu aweze kuelewa,
Ya, kama nilivyozungumzia mwanzo, tunatazama ile burning issues ambayo issue iko ina nini wakati ule. Kwa mwaka jana tulikuwa kwenye nini mambo ya COVID na mambo ya ni utalii ukashuka, kwa hivyo tulifanya case challenge moja kutafuta solution, vipi tunaweza ku mitigate athari za maradhi kama COVID, maana tunasema hizi pandemic, ili ile system ya utalii isishtuke.
kutafuta solution yake.
Kwa hivyo wanafunzi wakaja na solution tofauti. Mara hii tumeangalia, katika kuangalia gap tukaona kwamba kuna issues za food security. Kwamba ile accessibility, upatikanaji wa chakula, pengine agricultural system zetu, lakini kuna issue ya food security. Kwa hivyo mara hii tukasema tuende nini hapo hapo, tupige hapo hapo. Kwa hivyo tukatizama zile sectors ambazo zinahusiana na hii food security. Kwa hivyo case provider wetu mara hii ni FAO ambao ndo tunashirikiana nao, na ushiriki wao katika hili huwa tunasaidiana kutengeneza ile background paper summary ya food security ndo nini, pengine tatizo kubwa lipi, ushafahamu, ndo wanatupa ile direction ambayo hii inatusaidia sisi kutuguide katika kuformulate lile swala lenyewe.
Okay. Lipya.
Kwa hivyo yeah, this is, na tunakuwa sometimes tunaenda tunapeleka application zetu kwa zaidi ya mmoja.
Okay.
Kwa hivyo yule ambaye yuko tayari ndo tunafanya naye kazi. And then role yao ya pili, apart kutengeneza ile background paper, tunakuwa wao wanakuja ndo wafunguzi, sababu kama nilivyosema wanafunzi wanapewa 48 hours, tutawapa 48 hours kutokana na ile hiyo food security yenyewe ni pana sana, kwa hivyo wanahitaji muda.
Aha. Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo la pili ni kwamba wanakuja kufungua ile question, kwa sababu lile suala sasa hivi tushawagaia wanafunzi background paper, wanajua ile theme kwamba mara hii ni food security, lakini suala gani wanaulizwa linakuja kufunguliwa ile siku ambayo case challenge inaanza. Kwa hivyo hii case challenge yetu inaenda kwa siku 4.
Ah.
Siku ya mwanzo anakuja case provider yule ambaye anaifungua lile swala, yani anafungua ile, alafu analifungua linatangazwa pale, halafu ndo anapata hizo training kama za innovation na mambo ya pitching.
Okay.
Vipi unaweza, sometimes unaweza kuwa na idea lakini ukawa huwezi
Kuifanyia kazi.
kuifanyia kazi, watu wakaibuy ile idea. Kwa hivyo tunafundisha vipi una idea yao unaweza kuipitch watu wakakuelewa na wakaipenda wakainunua hapo wakaifanyia kazi, ushafahamu.
Okay. Ah.
Alafu pia huyu case provider, kwa hivyo siku ya mwanzo inafunguliwa, wanafunzi wanaanza kwenye group zao wanaanza kufanya kazi, na siku ya pili, siku ya tatu wanaanza kufanya zile kurehearse zile pitching. Tunaweza kuona yani wameiva, wanaweza kusimama mbele ya hadhara wakaelezea.
Ndio.
Kwa hivyo tuna nini na kuangalia na kucomment na kuwarekebisha mpaka waive. Kwa hivyo siku ile ya tatu inakuwa kuivishana ivishana. Yani wakifanya tukihesabu 48 hours, kaanza nusu siku akaenda siku nzima mpaka nusu siku itakuwa ishatimia. Kwa hivyo ile jioni wanafanya rehearsal, alafu ile siku ya nne ambayo ndio inakuwa no final day, pale ndo wanakuja kuwakilisha zile solution zao. Kuna kitu ambacho hatukitaja mwanzo, kunakuwa wanawakilisha kwenye panel of jury, kwenye majaji.
All right.
Kunakuwa na majaji pia, na hawa majaji huwa tunawatafuta.
Ala.
Sasa inategemea ile theme, ile dhana ambayo umeifanyia kazi.
Okay.
Kwa hivyo lakini mmoja katika jaji anayofanya ile jury combination, ile combination anayofanya ile jury ni yule case provider anakuwepo pale.
Okay.
Alafu kwa sababu inataka ile solution iwe unique, iwe innovative, sababu tunaamini kwamba vyuoni tuna zile intellectual minds ambazo Malengo hasa ni kuzitoa nje ya class, tukazipeleka kwenye industry kule sehemu ambazo baadaye wataenda kuzifanyia kazi, au sehemu zile ambazo, au hata kwenye jamii, sababu SUZA tunasema ni ile ni
Yeah. Ndio.
Catalyst for social change.
catalyst for social change. Kwa hivyo tunawaengage wanafunzi wetu ili wao waje catalyze zile change, mabadiliko. Kwa hivyo kunakuwa na jury combination, anakuwa yule case provider mmoja ambaye ni FAO kwa mara hii, alafu anakuwa mtu wa innovation, tunawatafuta kwenye zile innovation hubs, wapo tunao wataalamu wao.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Kunakuwa kwenye pitching mtu wa communication skills ambayo mara hii kwa sababu sie tunayo nini nzima pale SUZA, tunakuwa anatoka SUZA na wengine kutoka tunaamua pengine FAO, lakini hapa kunayo of course wizara yetu ya kilimo, sekta mbalimbali zinazohusiana za kilimo, tunakuwa na combination kama ni maamuzi, tunawasiliana nao na wanafanya hiyo panel of jury ambayo ina range watu wanne mpaka watano.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo wao pia wanakuwa na criteria yao maalum, ile solution iweje, wanaangalia, then wanakuja kusema, wanachagua ile best solution ndio ipi, na kunakuwa na criteria tofauti ambazo zinatumika ku nini.
Aha. Okay.
Kwa hivyo kunakuwa na best solution ya kwanza, ya pili na tatu, lakini pengine best innovation solution ambayo iko very innovative, inaweza kuwa iko innovative but not best, sababu kuna criteria kama nne. Is it cost effective? Iko feasible? Inaweza ikafanyika, haiko too ambitious. Pengine unaleta solution ambayo kwa Ulaya it can work, lakini hapa haiwezi kufanya kazi.
Lakini kwa hapa haiwezi kufanya.
Kwa hivyo kwa criteria tofauti tunakuwa na hizo different kind of criteria ambazo za ushindi ambazo zita nini.
Na pengine mshindi nini anapata kwenye hii group ambayo itakuwa imepata? Maana inaonyesha ni kazi ngumu sana eh.
Yeah, sure.
Actually kunakuwa na zawadi, lakini hatutaki tuseme hapa mara hii atapata nini, lakini kunakuwa na zawadi kwa kweli.
Mr. Said. Kuna inakuwa ni siri. Okay.
Yeah, na tungewish inategemea na fund tunazozipata, kwa sababu ile kazi sio ndogo, wanafunzi wanakaa pale wanafanya ni kazi yani.
Kazi kubwa kwa inavyoonekana ni kazi kubwa sana.
Lakini tunawazawadia, na zawadi mara zote haiwi, sio lazima iwe pesa. Sometimes pengine FAO wanawaalika kwenye seminar au pengine kwenye nini, wanaenda kupresent zile solutions zao, wanajisikia proud.
Inawezekana ikawa ni trophy.
Ni mambo kama hayo.
Okay.
Wenzetu kule ambayo tumeadapt hii idea au tumeadopt kule, wao mpaka wanasafiri, pengine wanapelekwa nchi fulani wanakwenda. So pengine mwisho tutazungumzia ili kuiendeleza hii. Tunataka wito wetu kwa jamii au kwa sekta mbalimbali wanaweza kutusapoti vipi ili tuhakikishe kwamba hii format inaendelea vyuoni.
Yeah. Sawa. Mwaka huu utakuwa ni wangapi? Wa pili au wa tatu?
Hii ni mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Nataka tuzungumzie mwamko kwa wanafunzi wa hapa nyumbani kwenye hii ukoje kutokea mara ya kwanza mnaanza mpaka wakati huu.
Mwamko unaanza kuwa mkubwa ukilinganisha na tulipoanza mwaka 2019. 2019 ndio ilianza kwa mara ya kwanza.
Okay.
Alafu ilikuwa ifanyike 2020. Hii tunaofanya sasa hivi ilitakiwa ifanyike 2020.
Okay.
Lakini kutokana na COVID, kwa hivyo ikawa wenzetu hawezi kuja nini.
Ikashindikana.
Kwa hiyo inabidi tuilete mwaka huu.
Okay. Na hiyo plani ni kuifanya kila baada ya muda gani?
Actually ni kwamba kila mwaka, na sasa hivi tutakuja kueleza huko mbeleni kwamba tunataka kwamba tuwe na Zanzibar, manake Inter University Case Challenge. Hapa university, hapa Zanzibar, hapa ndani ambapo vipo.
Yani vyuo vya hapa ndani tu. Okay.
Kwa sababu lengo hili ni kuipeleka katika vyuo, manake sisi tumeichukua kwa wenzetu, tunajaribu kuiadapt sasa na vyuo vingine, na ndio maana kwamba kwenye hii nini event hii tunawaalika na wenzetu Sumeti, tunawaalika Zanzibar University, tunawaalika Mwalimu Nyerere waje kuona, ili kwamba na wao sasa waone kwamba ili
Aha. Alright.
Labda nikiongezea hapo, najua event inahitaji fund, sababu tuna wanafunzi kama mara wanafunzi 60, na organizers na watu wengine, waandishi wa habari wanakuwa wengi, tunakaa siku 4 accommodation na nini.
Unataka kuongezea kitu madam? Okay.
Kwa hivyo we would like kwamba tuifanye kila mwaka, lakini inategemea ile availability of fund.
Ndio.
Tunajitahidi kutafuta fund, tukipata fund, kwa sababu sasa hivi kuna burning issue nyingine ambayo tumeiona, uchumi wa buluu.
Ndio.
Unahitaji wanafunzi wa vyuoni wakae kitako, wajaribu kutafuta, pengine liko wanalo. Tunaenda kumuuliza case provider, tunao wanafunzi wetu ambao tumewa Yani tumewaivisha, mnafikiri kuna challenge au case yoyote mnataka wasaidie nini? Kwa hivyo hata uchumi wa buluu tunauona, tungependa pengine tukae kitako tuifanyie kazi, kwa hivyo inategemea.
Mwifanyie challenge pia. Okay. Leo tunazungumzia East Africa Case Challenge na hapa studioni tumewaalika wahadhiri kutokea Chuo Kikuu cha SUZA. Tunaye Aziza Siba Abdulkadir, ya mhadhiri msaidizi kutokea SUZA campus ya School of Science za Tiba na Sayansi na Tiba, ambapo tunazungumzia case challenge ambayo inawezekana sasa ukawa unapata uelewa. Lengo hasa ni kuwajenga wanafunzi namna gani wanaweza kutoa solution ya kesi mbalimbali ambazo wamekuwa wakiandaliwa na kupewa. Na mwaka huu imeitwa East Africa ni kwa sababu tu inajumlisha nchi za Afrika ya Mashariki, ukimtoa Kenya, tunao Uganda na Tanzania bara pamoja na Zanzibar ndio ambao wanakuwa washiriki katika hii. Sasa kwa nini Tanzania bara ni vyuo viwili alafu Zanzibar kimoja tu na Uganda kimoja na Zanzibar ni mwenyeji?
Nimesema kwamba hii ni imetokana na mradi. Sasa huu mradi ni wanatoa call, kwa hivyo vyuo vinaomba. Sasa unapopata ile kuingia mule kwenye mradi, kwa hiyo kwa Zanzibar SUZA ndo wameomba, na umeanza zamani, tumeanza tangu mwaka 2010. 2010. Hii ni phase ya tatu tunaita BSU 3.
Okay. Na.
Aha. Kwa hiyo na tulianza kwa mfano bara tulianza na University of Dar es Salaam alikuwemo, lakini katika hatua ya pili akatoka.
Ndio. Akatoka, okay.
Alafu kwa hivyo hivyo ndio inavyokuwa, namna gani vile vigezo unakidhi ili kuweza kuendelea.
Yeah.
Sawa.
Na kama tulivyosema mwanzo, sasa hivi ina involve zile partner universities ambazo partner institution ndo hizo kwa Dar es Salaam, kwa mainland ziko mbili na hapa moja, lakini ndo kwa mipangilio yetu tunataka kufanya ile inter university competition kwamba tunatoa tangazo vyuo vyote vya Zanzibar hata vya Tanzania.
Ndio.
Nategemea tukifikia uwezo wa kufanya hivyo itakuwa ni free for everyone.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni inakwenda na project ambayo ndo inatusponsor kwa hizi case challenge za zote tatu kwa sasa hivi.
Alright. Aha, sawa. Tunataka tuione faida ya hii case challenge. Pengine kuna mtu ambaye anatuangalia sasa hivi anaona ni kama vitu tunavyovifanya kinadharia tu, tukiondoka chuoni pale hakuna kinachoendelea. Faida yake hasa ni nini kuwa na challenge kama hizi kwa wanavyuo?
Faida ni nyingi, faida ni nyingi kwa wanafunzi. Kama ukiangalia sasa hivi kumekuwa na malalamiko mengi kwamba wanafunzi wakitoka ni kwamba hawaajiriki au hawezi kujiajiri, kwa maana kwamba yeye hawezi kuleta mabadiliko katika jamii yake manake.
Ndio.
Sasa unapokwenda kuiangalia hii ni kwamba inamtayarisha mwanafunzi kwamba aweze kuangalia matatizo ambayo yamo katika jamii na kuweza kuyatafutia nini ufumbuzi.
Ndio. Ndio. Ufumbuzi. No.
Lakini nature yenyewe ya hii team inayotengeneza unamwandaa mwanafunzi sasa kwamba aweze kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Unaona kwamba mimi pengine ni mwalimu, lakini nitashirikiana vipi na benka, nitashirikiana vipi na mtu wa uchumi, nitashirikiana vipi na daktari kuweza kuziaddress issues ambazo zipo katika jamii yetu.
Okay.
Kitu chingine ambacho ni kikubwa ukitizama katika hii yetu ni networking, kwamba mwanafunzi wa Zanzibar anakwenda kufanya kazi na mwanafunzi anayetoka SUA, atakuwemo na wanafunzi wa Gulu, atakuwemo na mwanafunzi wa Denmark. Sasa hii kama haitoishia hapa tu tukimaliza bana, hawa tayari wanaweza kutengeneza network baadaye ambayo inaweza kuleta mambo makubwa kabisa.
Okay.
Hizo ni baadhi.
Takuongezea kitu madam pia kwenye faida.
Ya, kama alivyozungumza tunapata kuna zile study ni skills ambazo mwanafunzi kijana wa 21st century anatakiwa awe nazo ambazo amezungumza ni msaidizi process katika kutafuta ile solution. Kama hivyo kuna social skill anajenga pale, lakini wanafundishwa kwa how to be innovative, anapata hizo innovation skills, anapata skills za problem solving skills, sababu pale wanapewa nini, wana crack the nuts, wanapewa kitu kigumu ili waweze kunini. Kwa hivyo kuna it's a process ambayo inamuengage mwanafunzi, anapitia kwenye skills tofauti ambazo zitamsaidia kwenye maisha ya baadaye.
Alright.
In short, naweza nikasema hivyo.
Okay. Kikubwa ni East Africa Case Challenge ambayo ndo tunaizungumzia leo, na pengine katika swala la maandalizi haya kuna ugumu wowote ambao tunaupitia katika Uandaji wetu pengine zile challenge za maandalizi.
Ya, tuna kwa sababu ni kwa kwetu ni jambo jipya, lakini tunaona kuna ile improvement tunapokwenda kumuona case provider. Sisi tunatoka chuoni tunaenda tunazungumza naye tu ilivyo, tunamtaka yeye atengeneze background paper, lakini na yeye ana majukumu yake mengi. So kwa hivyo inakuwa ni hata ni hatua refu kidogo, sababu ana majukumu yao, alafu sisi tunaenda kuwapa kazi. Upande mmoja inakuwa ni challenge, lakini upande mmoja inakuwa faida, kwa sababu na sasa hivi na sisi tunapata kujiengage, kwa sababu mimi nilivyojiintroduce hapo nilisema natoka kwenye School of Health and Medical Sciences, mambo ya tiba, lakini sasa hivi nafanya kazi kwenye food security. FAO na wao tumeshirikiana nayo mostly 100%, lakini na sisi tunakuwa tuna kazi ya ziada kuifanya. Natoka kwenye fani yangu naingia kwenye fani nyingine kutafuta ile gap, inabidi niende kwenye through literature tofauti niweze kuona, sababu mimi ndo nitakuja kama ni organizer.
Fani nyingine. No.
Hilo ni moja, lakini na labda Mwalimu Saidi ungeongeza challenge nyingine.
Challenge nyingine ni namna ya kuweza kuwa ni mwamko kwa wanafunzi actually. Ingawa unaanza kuongezeka, lakini bado wanafunzi wengine bado hawaja ni, na hii mara nyingi inatufanya kwamba tukisha kutoa tangazo sio tu kwamba tunaacha, tunapita kuwashajiisha.
No.
Tutapita kwenye campus, tutapita kwenye nini madarasa yao kuwaeleza kwamba namna gani wanaweza kujiunga na faida gani wanaweza kuzipata.
Okay.
Kwa hivyo ule mwito bado wanafunzi wanakuja, lakini bado si katika ile hali ambayo tunaitaka. Maana tunataka wanafunzi waweze kuona value kabisa ya hili jambo manake.
Aha.
Lakini kwa vile tunaanza bado tulipo tunaona ni pazuri manake.
Alright. Sasa tunapokutana na changamoto kama hili, kuna funzo gani linakuja kwenye vichwa vyetu hapa, na plani yetu ni kuendelea kulifanya zaidi. Labda kuna mikakati ya ziada kwenye kuhakikisha tunakuwa na huo urahisi, kwa maana ya labda kuwa na website yetu na vitu kama hivyo.
Tunapopata changamoto ni kwamba tunakaa chini na kuweza kuni. Kwa mfano kama mara iliyopita, unaona, tulipofanya event hatukupata mwitiko mwingi wa jamii maana yake kuja katika ile event. Kwa hiyo mara hii tukasema hata inabidi sasa tuende kwenye media mbalimbali tuweze kuambia jamii kutakuwa na jambo hili hapa, jambo ambalo lina faida kwa jamii yetu na nini. Ushaona?
Ndio.
Ili tuweze kuiuza kwa jamii.
No.
Sasa ni matarajio yetu kwamba mwaka huu maana yake holi litakuwa halitoshi.
Aha. Kumbe inapofika ile siku ya mwisho ile watu pia tunaruhusiwa kuja kuangalia.
Kabisa kabisa uje kuja.
It's a public event, kila mmoja na holi liko kubwa na tunajiandaa.
Na mwaka huu wapi inafanyika hii?
Inafanyika Maruhubi, campus ya Maruhubi kuanzia saa 2:30 asubuhi Alhamisi.
Okay. Alright. Ambayo ndio itakuwa mwisho sasa na wale wanafanya presentation pale.
Tarehe 31. Yeah.
Na chengine tunajifunza kwamba kujipanga mapema. Kwamba tunapoamua kuwa na case challenge tunajipanga mapema. Kuna I wish kwamba tungekuwa, unajua, tumeanza kufanya ile awareness za zile sectors, sababu tuna yule case provider tunasema ile haitoki ile nini inakwenda inatoka kwenye private sectors, pengine government institution, ushafahamu NGO, CBOs, hizo ndo zinatupa zile nini. Sasa ile awareness nini hii case challenge format ndo nini, tulikuwa hatukuijenga mwanzo.
Ndio.
Ndio maana mara hii specifically tukasema no, tuende kwenye vyombo vya habari tukaitangaze, ili zile private sector tukaenda kwenye government institution pengine.
Alright.
Na uzuri ni kwamba wao watufate sisi, sie kama chuo kikuu tuko pale, inataka hizi private sectors au zile industries ambazo tunawatengezea wale wanafunzi wao wanatufata sisi, wanatuambia sisi tuna tatizo hili, tunaomba wanafunzi waje kutusaidia katika kulitatua. Kwa hivyo challenge moja pia ni ile awareness kwa jamii ilikuwa ni ndogo. Kwa hivyo tunategemea tukija tukifanya case challenge nyingine, hizi challenge hizi zitaondoka kabisa.
No. Alright. Ni wahadhiri wasaidizi hao kutokea SUZA. Tunaye Madam Aziza Siba Abdulkadir pamoja na Said Yunus. Kwa pamoja tunakuja kuzungumzia Case Challenge ambayo wameipa jina la East Africa Case Challenge, ikihusisha wanafunzi kutoka vyuo takriban vinne, vitano, ni vinne, viwili, Tanzania bara,
Vitano, vitano.
Vitano.
kimoja Uganda, kimoja hapa na Denmark pia. Ni vyuo vitano ambayo itafanyika hivi karibuni tu, na kwa mujibu wa tarehe hapa itakuwa ni mwezi huu Tarehe 31 mwezi huu March.
Tarehe 31.
Kwa hiyo wananchi tunaweza kwenda pale kuangalia wasomi wetu hawa wamesolve vipi hiyo kesi ambayo wanakwenda kupewa. Swali inakuwa ni siri, halitajwi.
Kwa sasa ni siri.
Ya mpaka sasa ni siri.
Sawa. Wakati tunaelekea elekea mwishoni kabisa mwa kipindi hiki, pengine rai yenu kwa vyuo vingine, lakini pia kwa ajili ya jamii kwa ujumla katika hili tuna lipi la kulizungumza?
Labda kabla hapo kwenda huko, hivi vyuo ni sita in particular, kwa sababu kule Denmark tuna vyuo viwili.
Sita.
Kuna chuo cha tunasema University of Copenhagen ambayo tulitegemea pia wanafunzi, lakini kutokana na zile travel restriction na nini ikawa hakuwezekana.
Okay.
Na pia kuna University of Aalborg pia wapo, au ndo wanafunzi ambao watakuja katika hao wanne.
Katika hao wanne.
Kule kulikuwa waje 10 pia, walikuwa wawe 20, tulikuwa tuwe 60, lakini kutokana na COVID na restriction na mambo ya vyuo yamebadilika, imebidi tume nini.
Ndio.
Sa kwa wito tunasema kwamba sisi tuko kwenye, tumepata bahati ya kuwa ni partners wa hiyo Building Stronger University Project ambayo imekuwa supported by DANIDA, na tuna malengo yake makubwa ni kujenga capacity ya vyuo.
Yeah.
Sawa, kwa hivyo tumejengewa capacity ya mambo mengi, mambo ya research na mengineyo, lakini moja likiwemo hili la hii format yani.
Ndio.
Kwa hivyo tuna waomba vyuo na malengo ni kwamba sisi tunakuwa kama ni pilot kama ambayo tulisambaze kwenye region, region East Africa na kwingine. Kwa hivyo tunao uwezo na milango yetu iko wazi, tunaomba vyuo ambao wangependa na wao wafanye kitu kama hichi, ili tu malengo ya kuwatoa wanafunzi wa chuo kikuu darasani, ili kuongeza ile employability, kuondoa ile kero kwamba mwanafunzi anamaliza ana graduate chuo kikuu aweze kujiajiri mwenyewe. Milango yetu iko wazi, wanaweza kuja na tukashirikiana katika kulifanikisha hili.
Okay. Mr. Saidi, kabla wewe haujajazia kwenye hilo, hii ya kwetu ambayo tulikuwa tunataka kuiplan ya kuifanya hii ya Inter University hapa, vyuo vyetu vya hapa ndani, DANIDA pia ndo anakuwa sponsor wetu ama kuna sehemu tunatarajia?
Bado. So DANIDA actually nadhani hilo ni letu sisi, ndio katika hiyo ambayo mimi wito wetu ni kwamba tukae pamoja kama vyuo vya ndani, tuangalie nani tunaweza kumapproach anaweza kutusaidia katika hili.
Yeah. No. Okay.
Naamini wapo katika mfano amezungumzia suala la uchumi wa blue, tuliwahi kuzungumza na viongozi wa uchumi wa blue wakatuambia ni jambo ambalo linafanyika, tunaweza kupeleka proposal.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni tukikaa pamoja tunaweza kulipeleka, na serikali nadhani iko tayari kwa hilo.
No. Yeah. All right. Aha, wito wako pia kwa jamii katika hili pengine na wanavyuo mbalimbali ama wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya hapa.
Wito ni kwamba hii ni fursa, ni fursa kwa sababu kama unavyoona kwamba katika Zanzibar ni SUZA peke yake ambayo ndo ipo, na kwamba katika region SUZA ndo peke yake, kwa sababu hao wenzetu wanakuja, lakini wanakuja kujifunza kutoka kwetu.
Yeah.
Kwa hivyo ina maana kwamba tuna kitu ambacho watu wengi hawana.
Wana.
Kwa hiyo inabidi vitu kama hivi ni vya kuweza kuviendeleza. Maanake itakuwa ni jambo la kusikitisha kwamba kama nakwenda kumalizika mradi na hili jambo nalo pia linafanya nini?
Yeah.
Linamalizika. Siku zote katika mradi wanakitu wanasema, wanakitu wanakiita sustainability.
Yeah.
Sasa hivi ndio vitu ambavyo inakuwa ni take away kuvipeleka katika jamii yetu, katika university zetu ili kuweza kuziendeleza.
All right.
Kwa hiyo nadhani ni hata juzi nadhani tulikuwa tuna ziara ya makamu wa kwanza pale chuoni na akawa amehimiza masuala ya utafiti.
Yeah.
Kwa hivyo hili si kama ni utafiti moja kwa moja, lakini ni kwamba tunakwenda kuzitafuta changamoto na kuweza kuzipatia suluhisho, jambo ambalo ni jambo muhimu vile vile katika jamii. Kwa hivyo kama chuo kikuu vina role kubwa sana katika hilo, na hili ni suala moja ambalo litakwenda kuwaunganisha kwa sababu wanafunzi kuona kwamba vipi wanaweza kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kuziaddress issues zilizomo katika jamii.
All right. Yeah. All right.
Wito mwingine tunaomba wananchi, jamii ya Zanzibari na wengine wote washiriki kwa wingi siku hiyo ya tarehe 31.
No.
Ili wale wanafunzi waone kwamba lile jambo linakuwa valued. Watakuwa na kazi ngumu kidogo kwa muda wa siku 3 zile. Kwa hivyo tunaomba waje kwa wingi. It's a public event, kila mtu anakaribishwa kuja, wala hakuna malipo. Kwa hivyo tunaomba waje kwa wingi.
Sawa. Mradi unaitwa Building Stronger University na wanafunzi mbalimbali kutoka vyuo vikuu watakwenda kuwekwa kwa pamoja na kutoa kusolve kesi ambayo watakuwa wataenda kupewa kwa siku hizo tatu ambazo watakuwa wako hapo.
Stronger.
Na siku ya mwisho tarehe 31 tunaalikwa kwenda kutazama wanafunzi hawa nini wametupa suluhisho katika ile swali ambalo wataenda kupewa, kwa maana hiyo case challenge ya East Africa Case Challenge. Tulikuwa na Madam Aziza Siba Abdul Qadir, yeye ni mhadhiri msaidizi kutokea Skuli ya Afya na Sayansi za Tiba, lakini pia tulimwalika studioni Mr. Said Yunus, mhadhiri msaidizi kutokea SUZA, skuli ya elimu, na tumepata mengi sana kuyafahamu kutokea kwao, ikiwa ni waratibu ama wasimamizi wa hii challenge ambayo inakwenda kufanyika. Kuna vitu vingi tumevipata kutoka hapa. Dira ya Jioni kwa leo imefikia tamati. Nikushukuru sana Mr. Said, Madam pia asante, na imani kwa wakati mwingine pengine ikifika tarehe 1 ile, yani tarehe 29 ama 30, kama tutakuwa tunawasa, tunaweza tukawaalika kwa siku nyingine tujue ilikuwaje maandalizi ya hiyo siku ya mwisho.
Asante. Tafurahi sana.
Tunaweza tukawapa mwaliko kwa wakati mwingine inshallah.
Tafurahi sana. Okay, asante.
Tuone vipi sasa wananchi wanaweza kupata nafasi ya kualikwa kwa wakati mwingine tena. Mimi nawashukuru.
Asante sana.
Shukrani kwa producer wa kipindi Hadija Hassan pamoja na Salha Suleiman, mwendeshaji ni Mwanakombo, mimi ni Issa Chiwile. Asante kwa kuendelea kuitazama Zanzibar Cable Television. Tukutane panapo majaliwa katika Dira ya Jioni siku ya Jumatatu. Kwa leo tumefikia tamati, na Dira ya Jioni kwa wiki hii ndio ambayo inahitimishwa na East Africa Case Challenge, ndio ambayo ilikuwa mada kuu, na tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na challenge hiyo. Bye bye.
Asante.
Hii ni Dira ya Jioni.